Yesu asifiwe. Tunamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo wake mkuu juu ya maisha ya wanadamu. Heshima na uweza na nguvu na utukufu vyote ni vya kwake. GOMBO MARANATHA CHURCH, Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Tunamtukuza Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya neema hii na katika habari ya mafundisho haya tunayojifunza na ambayo Mungu anatufundisha kwa njia ya Roho Mtakatifu wake. Siku ya leo tutakuwa na somo linalosema kusudi la Mungu kwa mwanadamu, huko na mtumishi Mwalimu Aaron Mmbando. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Tutaenda kupita tukaangalia kwamba katika habari ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Tunapozungumza habari ya kusudi, ni kile ambacho Mungu anataka kwangu na kwako. Kile ambacho Mungu anataka kitendeke au kifanyike ndani ya maisha yangu mimi au ndani ya maisha yako wewe, hicho tunasema kwamba ni kusudi la Mungu. Kile ambacho Mungu anatarajia kitendeke ndani ya maisha yetu au anapenda kifanyike ndani ya maisha yetu, hilo ni kusudi la Mungu kwetu. Namna Mungu anataka mimi na wewe tuwe. Kuna namna ambapo Mungu anataka tuwe. Kuna aina ya maisha ambayo Mungu anataka tuishi. Kuna aina ya familia ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Kuna aina ya huduma ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Hiyo tutasema kwa ujumla kwamba ndilo kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya 29, Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 11 na 14, maandiko matakatifu yanasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambako kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika habari ya kusudi la Mungu kwa wanadamu, siku zote watu wa Mungu, haijalishi maisha unayoishi au maisha tunayoishi, haijalishi aina ya familia ulionayo, haijalishi aina ya huduma ulionayo, lakini tambua kwamba katika kusudi la Mungu kwako, ndani yako binafsi, ndani ya afya yako, ndani ya elimu, ndani ya kazi, ndani ya familia, ndani ya huduma, Mungu anawaza mawazo mema. Mungu hajawahi kutuwazia mawazo mabaya hata siku moja. Haijalishi mazingira tulionayo kwamba ni mazuri au si mazuri, lakini kusudi la Mungu kwa mwanadamu bado ni jema siku zote. Tunaona kwamba hawa watu wamechukuliwa utumwani wa Israeli, lakini Mungu kwa njia ya mtumishi wake Nabii Yeremia anawapa tumaini. Anasema kwamba mawazo ninaowazia ninyi ni mawazo mema, hata kama mko utumwani, hamtakaa utumwani milele. Kwa maana mawazo ambayo mimi Mwenyezi Mungu ninaowazia ni mawazo mema. Anasema ule mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa watu wako katika hali ya utumwa, lakini linatumwa neno la tumaini kwao. Kwa hata katika maisha yetu, kuwa katika hali mbaya, kuwa katika mazingira magumu, haimaanishi kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Wakati fulani unaweza kusema kwamba Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu, ila sisi wanadamu ndio tunamwacha Mungu. Jambo la msingi kwamba tuzidi kumtumaini Mungu, tuzidi kuweka tumaini kwa Mungu katika mazingira yote, huku tukijua kwamba Mungu siku zote, Mungu hajawahi kubadilika. Mungu sio kigeugeu kwamba leo hawe hivi hawe leo.
Mungu ni leo, kesho na hata milele. Yeye ni yeye yeye. Yule Mungu ambaye alisema na kina Musa, Mungu aliyesema na kina Ibrahim na Isaka, ndiye huyo huyo anayetenda mpaka sasa hivi. Mungu hajawahi kubadilika. Mawazo ya Mungu kwa mwanadamu siku zote ni mazuri. Licha ya kwamba mwanadamu alimtenda Mungu dhambi, Adam, katika ile Mwanzo sura ya 3, lakini tazama katika Yohana sura ya 3, Mungu anakuja tena kwa upendo mkubwa wa kukomboa wanadamu. Kwa licha ya kwamba mwanadamu alitenda dhambi akapewa adhabu na Mungu, lakini katikati ya adhabu Mungu anawaza mawazo mazuri kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba Adam alianguka katika dhambi akapewa adhabu, lakini ndani ya ile adhabu Mungu anaweka pando kwamba huyu mtu bado nina mawazo mazuri, iko siku nitamkomboa, iko siku nitamkomboa. Ndio maana katika ile Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, aliupenda lini? Alitupenda tungali tukiwa na dhambi. Mungu hakumpenda wanadamu katika utakatifu wake. Mungu alitupenda tukiwa tungali wenye dhambi, tungali na makosa yetu, tungali tukitenda maisha yetu mabaya. Mungu alitupenda akamtuma Yesu Kristo aje kutukomboa. Kwa hiyo tunaona kwamba licha ya kwamba mwanadamu yuko katika hali ya dhambi, lakini tazama ndani ya Mungu anataka huyu mtu abadilike. Kwa watu wa Mungu tuzidi kumtumainia Mungu. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali yako, angalia mtazamo wa Mungu katika hali yako. Kwa wakati unaweza kusema ndoa yangu haieleweki, familia yangu haieleweki, watoto siwaelewi, lakini mawazo ya Mungu juu ya hawa watoto ni nini? Mawazo ya Mungu juu ya mke wako ni nini? Mawazo ya Mungu juu ya mume wako ni nini? Mungu anawaza kwamba iko siku ndoa yako itasimama vizuri, mtamtumainia Mungu. Iko siku watoto wako watasimama katika misingi ya Mungu, watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Angalia katika ile Yona sura ya 3. Yona sura ya 3 ule mstari wa kwanza na 10, maandiko matakatifu anasema hivi. Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi kwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mjini mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wavikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, nao wakageuka, kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili isiangamizwe? Ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asitende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni lipi? Mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ni lipi? Watu wa Ninawi wamemtenda Mungu dhambi. Mungu anamtuma mtumishi wake Yona katika Yona sura ya 3. Anamwambia aende Ninawi. So aende Ninawi tu, akahubiri habari ambayo Mungu atakapole sura mstari wa pili sema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Habari gani ambayo Mungu amemwamuru Yona? Yona akahubiri ni kuangamizwa kwa mji wa Ninawi. Katika ile sura ya 3 mstari wa 4, Yona anasema kwa muda baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Kwa ndio ujumbe ambao Mungu alimtuma Yona akahubiri Ninawi, kwamba baada ya siku 40 mji wa Ninawi utaangamizwa. Lakini hao watu wakajinyenyekeza walipopata ile habari, wakatubu, wakavaa nguo za magunia, wakafunga, wakashuka chini. Mfalme wao akaacha kiti cha enzi akajinyenyekeza, wakamwomba Mungu, wakaacha njia yao mbaya. Mungu katika ule mstari wa 10 maandiko yanasema basi Mungu akaligairi lile neno baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Kwa hiyo tunaona swala la msingi kabisa hapa kwamba je, wakati Mungu anamtuma Yona alikusudia nini? Kwa Mungu anasema nitawaangamiza, lakini lengo la Mungu sio kuangamiza. Lengo la Mungu ni hao watu watubu. Kwa hata leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba pale Mungu anapotoa onyo kwamba utakufa, ndani ya neno kufa ndani yake kuna uzima. Mungu anasubiri utubu au tutubu ili ile uzima uingie ndani yako. Kwa hata unapohubiriwa kwamba au Mungu anapoleta ujumbe au andiko maandiko matakatifu yanavyosema nasi kwamba ukifanya 1 2 3 utaangamia. Lengo la Mungu sio kuangamia. Kwa maana Mungu hapendi wanadamu wateseke. Mungu hapendi wanadamu. Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake katika uzuri wa utakatifu wake, kwa upendo mkubwa sana. Mungu hataki mwanadamu angamie, ila Mungu anataka mwanadamu aenende katika njia zake. Kwa Mungu anapoleta onyo kwamba utaangamia, lengo lake ni sio kwamba uangamie. Lengo la Mungu ni kwamba uiache njia yako mbaya, ukatubu, umrudie Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kusudi la Mungu kwa mwanadamu siku zote ni nzuri. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Kuwezekana mtu ni mlevi, ni mzinzi, ni mwasherati, ni mwivi na mambo mengine mabaya ambayo mtu anatenda katika jamii. Licha ya hayo yote, Mungu bado anatumaini kwa huyu mtu. Bado Mungu anawaza mabaya kwa huyu mtu kwamba iko siku huyu mtu atatubu. Kwanza Mungu anapotuma ujumbe kwake kwa njia mbalimbali, Mungu lengo lake sio kwamba kumtisha huyo mtu. Lengo la Mungu ni kwamba huyu mtu amrudie Mungu. Ni kama vile una mtoto nyumbani, unapomwambia mtoto wako kwamba nitakupiga, lengo lako sio kumpiga mtoto. Lengo lako ni kwamba huyo mtoto aache njia yake mbaya akatende matendo mazuri. Mungu sio kama wanadamu. Mungu ni mwingi wa rehema, anatupenda sana. Ukisoma Yona ile sura ya 4 mstari wa kwanza na pili nasema hivi: lakini jambo hili likamchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndio sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana najua kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Kwa hiyo tunaona lengo la Yona ni lipi? Mungu alimtuma Yona kwamba nenda kahubiri habari nitakayotuma kwenda Ninawi, habari ya kuangamizwa kwa Ninawi. Kwa hiyo lengo la Yona ni kwamba mawazo ya Yona ni kwamba Ninawi utaangamizwa baada ya siku 40. Lakini mawazo ya Mungu sio hivyo. Mawazo ya Mungu ni kwamba Ninawi upone, wanyama ambao wako Ninawi wapone. Kwa mawazo ya Mungu si kama wanadamu. Kuwezekana watu wanakuwazia mawazo mabaya, watu wana mtazamo tofauti juu ya maisha yako, lakini mtazamo wa Mungu ni tofauti na wao kabisa. Mtazamo wa mume wako kwako, mtazamo wa mke wako kwako ni tofauti kabisa na mtazamo wa Mungu. Kwa mtu anaweza kukuona katika hali yako kwamba haueleweki. Yamkini mwanafunzi shuleni haueleweki, yamkini kazini haueleweki, yamkini unafanya kazi ya Mungu lakini watu wanakuona mbona huyu mtu haeleweki. Lakini Mungu anawaza nini juu yako? Mungu anawaza kwamba huyu mtu kuna kitu imeweka ndani yake, iko siku huyu mtu atasimama. Kwa hiyo tofauti kabisa na wanadamu. Kwa hiyo watu wa Mungu nawashauri kwamba tusitembee katika mtazamo wa wanadamu. Tuangalie kwamba Mungu amekusudia nini katika maisha yetu. Tuangalie kwamba licha ya mambo au hali tunayopitia, Kwa Mungu kuna tumaini. Ukisoma ile Isaya sura ya 55 ule mstari wa 8, Isaya 55 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo ya wanadamu. Jinsi wanavyowaza wanadamu tofauti kabisa na anavyowaza Mungu. Wala njia za wanadamu ni tofauti kabisa na njia za Mungu. Mwanadamu anawaza mabaya siku zote, lakini Mungu anawaza mema katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Yesu Kristo, tuzidi kumtumainia Mungu, tusikate tamaa hata siku moja. Usiyokata tamaa, Mungu anakupenda. Mungu ana mawazo mema juu yako. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba, Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, kabla hujatoka nalikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anasema, mbona mimi ni mtoto? Mungu ameacha habari ya utoto. Mimi nimeweka kusudi ndani yako. Kwa wakati fulani unasema, mbona mimi naishi maisha haya? Mbona niko hivi, mbona sieleweki? Licha ya wewe kuona kwamba haueleweki, bado Mungu anaona kwamba unaeleweka. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa watu wa Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu na Mungu atakusaidia. Usikate tamaa, msaada kwa Mungu bado huko. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo tunakutukuza. Tunasema asante kwa fundisho hili, asante kwa Roho Mtakatifu wako ambaye anatufunulia kila itopo leo. Mungu nakutukuza kwa jinsi ambavyo unazidi kusema nasi hata katika habari ya msikilizaji na mtazamaji wa Gombo Maranatha TV. Bwana Yesu Kristo huko aliko, naomba ukamguse, fungua fahamu zake na akili zake, ajue ya kwamba lipo tumaini kwako wewe. Licha ya changamoto anazopitia, atambue tu kwamba bado yuko Mungu anayempenda. Atambue kwamba lipo kusudi la Mungu katika maisha yake. Fungua fahamu za watu na akili zao, wajue kwamba yuko Mungu, hata kama ametengwa na familia, hata kama ametengwa na jamii na kanisa, lakini bado Mungu anawapenda, bado Mungu ana kusudi jema juu ya maisha yao. Mungu akubariki, Mungu akuinue, endelea kumtumainia Mungu siku zote. Bwana Yesu Kristo anakuja. Amina.